Ujumbe wangu leo upo katika swali. Upo katika swali. Kwa nini Mungu anatutoa katika mikono ya adui zetu? Kwa nini Mungu anatutoa katika mikono ya adui zetu? Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Kwa nini? Kwa nini Mungu anatutoa katika mikono ya adui zetu? Napenda wanafunzi ambao nitawasogelea, tushirikishane, tuelewane vizuri. Sema amen. Adui zetu hawapendi tuzae. Adui zetu hawapendi tuoane. Adui zetu hawapendi tuwe na fedha, tujenge nyumba nzuri, tuishi kwenye nyumba nzuri, ziwe za chini au za ghorofa. Adui zetu kwa nini hawapendi kuona biashara zinafanikiwa, hususan za kwetu? Ziko sababu. Na kwa nini Mungu anataka au anapenda kutoa katika mikono ya adui zetu? Sababu kubwa moja, Mungu atoa katika maangamizo au katika mikono ya adui zetu ni ili tupate kumtumikia. Ili tupate kumtumikia Mungu. Sio lazima ushike maiki utoe pepo. Sio lazima uponye watu. Hata kwenda kuangalia yatima na wajane na kuwasaidia katika dhiki yao ni utumishi. Uwe hai. Uwe hai. Hata kujifungia ndani ukaomba kwa ajili ya watu walio katika tabu kama Ukraine na Urusi ni utumishi. Sema amen. Usiseme kwamba Ukraine haikuhusu, Urusi haikuhusu, inakuhusu kwa sababu uko ndani ya dunia. Uko ndani ya dunia. Urusi inaongoza kwa kuzalisha gesi asilia duniani. Ndio namba moja, kuzalisha gesi asilia. Ni ya pili kwa kuuza mafuta duniani ukiondoa Saudi Arabia. Uwe hai. Uwe hai. Vita inayotokea ni wazi economically, uzalishaji wa mafuta lazima utashuka. Usambazaji wa gesi utapungua. Ile itakayopatikana ndogo kutoka mataifa mengine itapelekea gharama ya mafuta kupanda, gharama ya gesi kupanda. Viwanda vinavyotegemea mafuta na gesi, magari yanayotegemea mafuta na gesi, of course yako magari ya gesi, lazima kurani hivi vyombo au mitambo hii, gharama itakuwa kubwa. Kwa hiyo automatically nchi zile ambazo zinategemea hizo bidhaa kutoka kule au nishati hiyo kutoka kule, lazima watapandisha gharama za uzalishaji. Kama viwandani bidhaa zitapanda. Kwa mfano Uingereza wanategemea kutoka pale. Amen. Mafuta, gesi. Kwa hiyo bidhaa zozote kutoka Uingereza lazima zitapanda bei. Zikikufikia huku wewe lazima utaumia kama mlaji wa mwisho. Amen. Kwa hiyo sio kitu ambacho cha kuchukulia juu kusema ni wao wenyewe wakubwa wanapigana huko Urusi na Ukraine basi. No, inakuhusu. Inakuhusu kwenye uchumi. Nguo zako kama unanunua kutoka kule, kama yako magari yale kutoka Uingereza ambayo mnajua ni mazuri magumu mnanunua kutoka huko, lazima yatapanda bei, kwa sababu gharama kule za uzalishaji zitaongezeka kwa sababu ya mafuta au gesi kuwa kidogo. Iliyopo kidogo imepandishwa.
Uwe hai. Uwe hai. Lakini uchumi wa dunia kwa ujumla hautabaki vile vile, kwa sababu hawa Warusi itawalazimu wanunue silaha kama vita ikiendelea. Ni maombi yetu leo vita isiendelee. Pesa zao nyingi badala ya kuendeleza raia wake, kujenga viwanda vya madawa na kadhalika, wataelekeza kwenye kununua silaha. Kwa hiyo mpaka vita inaisha, ile nchi itakuwa imeporomoka, na sehemu kubwa pia ya dunia ilikuwa inategemea haitakuwa sawa sawa, hasa nchi rafiki. Sasa hivi tayari nchi zimeanza kuungana Ukraine kuweka vipingamizi, kuweka vizuizi vya kiuchumi, ili ikiwezekana Urusi asiwe na uwezo wa kupata fedha katika masoko ya fedha alikowekeza duniani. Kama hatakuwa na fedha, vipi raia wake watakuwaje? Vipi uzalishaji wa mafuta utakuwaje? Vipi uzalishaji wa gesi utakuwaje? Naye atakayeathirika Urusi peke yake? Hapana. Kwa mtu ambaye anakaa na kutafakari kwa kina, anajua kabisa kwamba hapa maombi yanahitajika, hii vita ikome. Tusitegemee kuona marais wa Kiafrika wa Umoja wa Afrika wakiwa wanatoa matamshi makali. Washameza sindano tumboni. Utanielewa baadaye. Washameza, tikisika uone. Usitegemee kuona kwamba itakuwa rahisi kikundi fulani cha nchi ya Kiafrika itapeleka jeshi lake kule kirahisi kupigana, wanamtetea Ukraine au wanakaa upande wa Urusi. Kazi yetu sisi ni kuomba. Kufanya nini? Kuomba. Mwambie mwenzako kazi yetu sisi ni kuomba. Mwambie tena. Mwambie tena. Sasa Mungu anatutoa katika mikono ya adui zetu ili tumtumikie. Ili tumtumikie. Kitabu cha Kutoka sura ya 8 alafu sura ya 9, Kutoka 8:1 alafu Kutoka 9:1. Anasema hivi: Bwana akamwambia Musa. Kumbuka Mungu anamwambia Musa kama nabii wake. Ukiponywa leo ujue Mungu anataka ukamtumikie. Ukifunguliwa leo milango ya baraka ujue Mungu anataka ukamtumikie. Bwana akamwambia Musa, ingia kwa Farao ukamwambie, Bwana asema hivi, wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia. Mungu anamtuma Musa aende kwa Farao aliyekuwa amewashikilia wana wa Mungu, wana wa Israeli, aliyekuwa anawatumikisha katika utumwa mbaya, wanakula kwa shida, wanavaa kwa shida, kazi ngumu wanafanya. Anamwambia ingia kwa Farao, ingia kwa mfalme wa Misri aliyewashikilia wana wa Israeli, mwambie Bwana Mungu anasema, wape watu wangu ruhusa, usiwashikilie, wape waende kunitumikia. Angalia sura ya 9 mstari wa kwanza tena. Anasema ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yuwasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Utumishi gani huo? Sehemu nyingine anasema wape watu wangu ruhusa ili waende wakanitolee sadaka. Sadaka inaweza ikawa maombi, sadaka inaweza kuwa muda wako, sadaka inaweza kuwa nguo zako, sadaka inaweza kuwa viwanja vyako, sadaka inaweza kuwa fedha zako, sadaka inaweza kuwa chochote ambacho hata kuwachimbia watu visima. Lakini Mungu anataka umtumikie.
Wape watu wangu ruhusa ili waende wakanitumikie. Shetani leo anaambiwa na Mungu kwa sauti ya Prophet Suguye, wape watu wangu ruhusa, achia mali zao, achia afya zao, achia baraka zao ili wanitumikie. Oh yes, kuna mahali baraka zako zimeshikiliwa, kuna mahali mali zako zimeshikiliwa, na hizo baraka zako, hizo mali zako zikiachiliwa, wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Kuna mahali uchumi wako umeshikiliwa, ukiachiliwa wewe sio wa kawaida. Na leo mbingu zinatangaza uchumi wako lazima uachiliwe, fedha zako lazima ziachiliwe, makampuni yako lazima yaachiliwe, miradi yako lazima iachiliwe, uzao wako lazima uachiliwe, afya yako lazima iachiliwe. Zinaachiliwa kwa sababu Mungu anataka umtumikie. Anataka umtumikie. Tunamtumikiaje Bwana? Tunamtumikiaje Bwana? Uwe hai. Uwe hai. Tunamtumikia Bwana kwa muda wetu, kwa fedha zetu. Muda wako kama hujampa nafasi ya kwanza Mungu, maana yake kuna mtu mwingine umempa muda wako. Inawezekana shetani. Inawezekana unautumia muda wako baa sana. Inawezekana muda wako unautumia sana casino. Inawezekana muda wako unautumia sana hotelini, guest house. What are you doing there? You know yourself. Unachokifanya kule unajua wewe. Una vikao vya uongo visivyoisha. Kwa hiyo sio Mungu unayemtumikia kule. Muda wako umempa ibilisi. Na muda wako ukimpa ibilisi, usitegemee kuvuna ya Mungu. Maandiko nasema apandacho mtu ndicho atakacho vuna. Umepanda kwa ibilisi, utavuna ya ibilisi. Utavuna ya ibilisi. Ya ibilisi ni machungu. Ya ibilisi ni maumivu. Ya ibilisi ni mateso. Uwe hai. Uwe hai. Uwe hai. Kitabu cha Kutoka sura ya 25. Tunaangalia faida za kumtumikia Mungu. Andika hapo faida za kumtumikia Mungu. Iwe kwa fedha zako, kwa muda wako, unaotoa muda kwa maombi, unaotoa muda kwenda kuangalia wagonjwa hospitalini, unaotoa muda kwenda kuwatazama walioko gerezani, unatoa muda wako na kwenda kuwatazama yatima na wajane, unaomba nao. Usidhani jambo la kawaida hilo. Kumfariji mtu hata kama hujampa pesa, muda ambao umeutoa kwenda kumfariji mtu ni kitu kikubwa sana. Inawezekana isingekuwa faraja yako yule mtu angekufa. Inawezekana isingekuwa uwepo wako yule mtu angejinyonga. Yule mtu huenda kwa maombi yako ndio amesimama, amefanikiwa. Yuko mtu mmoja saizi hahitaji kupewa pesa, anahitaji maombi tu. Mwingine saizi anahitaji pesa na si nyingi, labda shilingi 20,000 tu, lakini inamuinua. Wewe unadharau 20,000, lakini nakwambia 20,000 iliyotoka kwenye mikono ya Mungu ina baraka kwa anayepokea. Anaweza kupokea 20,000 akaanza mradi mdogo wa kawaida, lakini mkamshangaa baada ya mwaka mmoja anazungumza habari ya umilionea. It is possible. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Inawezekana kabisa. Kutoka 23 mstari wa 25. Rekebisha kwenye notisi zako ulipoandika. Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Tutasoma mpaka mstari wa 30. Rekebisha kwenye notisi zako unapoandika. Andika Kutoka sura ya 23 mstari wa 25 hadi 30. Biblia inasema, Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Hebu sema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Rudia tena. Sema tena kwa sauti. Alafu mkishamtumikia inakuwaje? Anasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka mavu. Mavu ni kama gaidi, muuaji. Nami nitapeleka mavu. Nami nitapeleka mavu mbele yako watakaomfukuza Muhivi na Mkanaani na Muhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa, na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako. Hebu sema, nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako. Sema tena. Usipende kumhukumu mtu anayefunguliwa kila siku. Amen. Hey, yani yule kila siku yeye tu. Kila siku yeye tu, mara anaanguka, anafanya hivi, au anajifanyisha. Hajifanyishi, inategemea na wingi wa mateso na pepo wachafu walioko ndani yake. Kuna wakati mwingine Mungu huondoa mabaya mbele yetu kidogo kidogo. Kidogo. Kuna mwingine mara moja tu pa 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 boom, tayari. Mwingine kidogo kidogo mpaka vifungo vinaisha. Angalia, anasema hivi 29, sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako, hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi. Nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao. Wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzi kwako. Bwana asifiwe sana. Bwana anamwambia Musa awaambie wana wa Israeli, mkinitumikia, namba moja, nitabariki chakula chenu. Andika hivyo, na maji yenu. Wewe unafikiri kila chakula ulacho kiko salama? Hakiko salama. Ayubu anasema chakula chake kinabadilika matumboni mwake na kuwa nyongo za majoka. Ayubu anasema hivyo, chakula chake kinabadilika badilika matumboni mwake na kuwa nyongo za majoka. Alafu anasema amemeza mali, atayatapika tena, Bwana atayatoa tumboni mwake. Sio kila chakula ulacho kiko salama. Viko vyakula vingine ni vyakula vya kipepo, vyakula vya kichawi, vyakula vya mashetani, ni sumu. Kwa hiyo Bwana anasema faida ya kwanza ya kumtumikia, anasema atabariki chakula chako, atabariki maji yako ya kunywa. Wewe unanunua tu kwa sababu yako dukani, nipe masafi hayo. Unajua aliyetengeneza ana maagano gani na waliomtuma kutengeneza? Unafikiri kila mfanyabiashara yupo katika njia za Mungu? Hapana, wengine wana maagano yao.
Unafikiri kila vitumbua unavyonunua barabarani vimekaangwa na mafuta ya kawaida ya alizeti? Wengine wanachanganya na mafuta ya mtu. Wengine wanachanganya na mafuta ya nyoka. Amedanganywa. Wengine wanachanganya unga au wanachanganya ule unga wa mchele wakati wanaandaa na maji ya maiti. Don't know. Wakati wa kula unadhani unakula vitu vya kawaida, lakini unakula vitu vibaya. Tamani kupika vya kwako. Hey, vitumbua vyake vizuri, mandazi yake mazuri. Hey, jamani, vitu vyake vizuri. Tena mwingine yuko tayari asile nyumbani mwa Mungu, kwenye kantini ya Mungu, anakwenda barabarani. Hey, unafuata mwenyewe huko. Alafu baada ya muda unaanza mandoto mabaya, mikosi, magonjwa ya ajabu. Ukienda kupima hospitalini hawagundui ugonjwa wowote. Roho zimeingia ndani zinakutesa. Umezipatapataje? Ukumbuki, kwa sababu umekula ovyo usivyovijua. Sasa Bwana anasema ukinitumikia nitabariki chakula chako, nitabariki maji yako ya kunywa, hata ya kuosha mwili wako, ya kuoga, lazima yabarikiwe. Yako maji mengine ukiyaoga yanakuletea allergy. Nasema haya maji ya huku mimi hayanifai, vipi? Yanaumua ngozi yangu, yananitoa vipele, yananiwasha. Uwe hai, uwe hai. Hiyo ni faida ya kwanza ya kumtumikia Mungu. Lakini faida ya pili anasema hivi. Anasema hivi, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ataondoa ugonjwa kati yako. Kuna ugonjwa mwingine hata ukiombewa hautoki. Ukiombewa hautoki. Kumbe Mungu anataka umtumikie tu kwa sadaka zako, kwa muda wako. Kemea, funga, omba, uko pale pale. Jamani, mbona teseka? Mbona nataka kufa? Kwa nini kwa hivi? Bwana anataka umtumikie kwa mali zako. Amen. Anasema nitaondoa ugonjwa, nitaondoa magonjwa kati yako. Ukisikia habari ya kumtumikia Mungu unahisi kama haikuhusu. Haujui faida yake. Haujui faida yake. Nimekwambia kumtumikia Mungu inawezekana kwa sadaka zako, inawezekana kwenda kuwatazama wajane, inawezekana kuwaombea wengine. Au ukimwona prophet wakati mwingine amejifungia anaomba, hataki kwenda makazi, wewe unafikiri kwamba ni jambo la no, natumika. Natumika. Na kwenye kutumika kule nina faida nyingi nazipata kutoka kwa Bwana. Mpigie Bwana makofi kwa nguvu. Nakupa hii siri ili ikiwezekana nikifanya wajibu wangu kwako kukuombea, ukiona kuna kitu hakijafanyika, weka hii nakupa kama four wheel drive kwako kumtumikia Bwana. Kama unaendesha gari iwe nini? Four wheel drive kwako. Yaani maisha yako yamenasa kwenye matope, yamenasa kama gari lako kwenye mchanga. Unakanyaga mafuta, gari ina slide hapo hapo. Kuna kale kagia kadogo kama kamtoto kale, unaka engage kale, tap, inainuka tiles, unaondoka. Kwa hiyo kumtumikia Bwana ni kama four drive kwako. Vitu vikikwama unaweza kumkumbusha Bwana, Bwana, nimetumika mbele zako kwa uaminifu, kwa nini nikwame hapa? Bwana niondoe, nipeleke mbele, nipeleke mbele. Bwana atakupeleka mbele, Bwana atakuinua, atakubariki, ataondoa magonjwa. Sema amen. Mwambie mwenzako tumtumikie Mungu.
Sio lazima uimbe, hata ukienda kuimba ni sawa, lakini sio lazima uimbe. Sio lazima na wewe useme naona familia yako inapigana. Sio lazima uwe nabii. Sio lazima na wewe ufundishe. Kumtumikia Mungu ni neno pana. Amen. Mungu amekupa nini? Ndani yako kuna nini? Ndani ya moyo wako kuna nini? Nini unasukumwa nacho kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Kuna utumishi mwingine ni mwepesi mno mbele za Mungu. Utii wa zaka ni utumishi. Utii wa kutoa zaka kwa uaminifu, iwe unapata kila wiki, kila baada ya wiki mbili au kwa mwezi, lakini utii wa kutoa zaka fungu la 10 kwa uaminifu ni jambo la maana sana mbele za Mungu. Lile linaondoa laana. Mmeanza kunielewa, ndio maana mnapiga makofi kwa nguvu. Anasema Bwana, leteni, leteni zaka kamili ghalani, sio nusu. Mkanijaribu kwa njia hii muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka. Kutoa sadaka ni utumishi. Sema amen. Sema amen. Lakini anasema tena faida nyingine, mstari wa 26 anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazitimiza. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Mtumishi, naomba uniombee, wanangu wanakufa kufa, hii mimba ya 8, hii mimba. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala tasa. Alafu anasema na hesabu ya siku zako nitatimiza. Kuna uwezekano mkubwa ukimtumikia Mungu anakuongezea siku za kuishi. Akikutazama hivi anasema huyu mwanangu, huyu mteule wangu anayenitumikia kwa sadaka zake hastahili kuja mbinguni sasa hivi. Anatakiwa nimuongezee maisha, nimuongezee biashara, nimuongezee utajiri, nimuongezee fedha na mali, kama ni viwanja, mashamba, magari, ili azidi kunitumikia. Unajua kuna wanadamu duniani Mungu anapotaka kuwachukua anafikiria mara mbili mbili kwanza hasara atakayoipata kumtoa mtu duniani. Yaani unakuta mtu sio mhubiri, sio nabii, lakini yeye anamfanya nabii kuhubiri, anamfanya nabii kufanya ile kazi ya Mungu. Anamfanyaje? Anampa usafiri, anasapoti huduma, anasapoti vifaa vinavyohitajika kwenye kazi ya Mungu, anatoa kwa moyo. Kwa hiyo Mungu akimtazama anasema huyu haishi kwa hasara, haishi kwa hasara. Kwa hiyo utajikuta maisha kwako yanaongezeka mwaka kwa mwaka. Wakati wenzako wanalazwa mahospitalini, wanaishi kwa dawa, wewe hauishi kwa dawa. Kwa sababu Mungu anajua huyo akiugua hatavuna baraka sawa sawa. Ili avune baraka sawa sawa, lazima nimpe afya njema, afanye kazi kwa bidii mwaka kwa mwaka, apate fedha niweze kutimiza maono yangu niliyoweka juu ya mtumishi wangu. Kwa utajikuta wewe ni bidii, ni kazi, unavuna pesa, unapata, lakini sio yule ambaye Mungu kampa afya, kampa uzima, lakini pesa azipatapo sio tu kutoa zaka au shukrani, hatoi chochote. Na akiona watu wanajichangisha kutoa, yeye anakuwa mstari wa mbele kuwa discourage. Utakufa. Utakufa, nakwambia. Utaangamia, kwa sababu ukimvunja moyo anayetoa, unajifupishia maisha yako mwenyewe ya baraka na ya kuishi duniani. Uwe hai.
Uwe hai. Wako watu leo wanaishi kwa sababu ya sadaka zao. Sio kwamba ni wema sana, hapana. Sio kwamba ni watakatifu sana, hapana. Lakini sadaka zao ambazo wamekuwa wakizitoa mbele za Mungu ndizo zinazowanenea mema mbele za Mungu. Mkumbuke Abil. Abil mwana wa mtoto wa pili au mwana wa pili wa Adamu na Hawa. Adamu na Hawa, mwanae wa kwanza alikuwa anaitwa Kain na wa pili aliitwa Abil. Hawa watoto wawili hawa walikwenda kutoa sadaka mbele za Bwana, mbele za Mungu. Kumbuka dunia nzima wako wanne tu. Dunia nzima baba anaitwa Adamu, mama anaitwa Hawa. Mtoto wa kwanza Abil, amini Kaini, mtoto wa pili Abil. Alafu wanakwenda kutoa sadaka. Walipoenda kutoa sadaka, maandiko yanasema Bwana Mungu akaipokea sadaka ya Abil, alafu akaikataa sadaka ya Kaini. Kaini akakasirika, akamuua ndugu yake, akamfukia kwenye mchanga. Mungu akaona. Kumbe alikasirika kwa sababu mwenzake alipokelewa sadaka akabarikiwa sana. Anayetoa sadaka nzuri hukubaliwa na Mungu. Na wengi wenye wivu ni wale ambao ni wachoyo mbele za Mungu, hawana baraka, hawana mafanikio. Kwa hiyo wamebaki kuwaonea kinyongo wanaobarikiwa. Utazidi kuwa fukara usipobadilika mtazamo wako. Maandiko yanasema sasa, kitabu cha Waebrania anasema sadaka ya Abil mpaka leo inanena, sadaka damu yake inanena mema. Ilitolewa sawa, lakini ilikuwa ni kama sadaka mbele za Mungu pia, kama ilivyokuwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni sadaka ya baraka kwetu. Sema amen. Sasa kuna sadaka za watu leo bado zinawanenea mema, bado zinawabariki, bado zinawalinda, bado zinawafanikisha. Muulize mwenzako, sadaka yako inakulinda? Muulize, inakunenea mema? Uwe hai, uwe hai. Anasema wala hakutakuwa na tasa wala mwenye kuharibu mimba katikati yenu, lakini na siku zako zitaongezeka. Amen. Siku zako zitaongezeka. Jana nilikuwa nawaambia external kile ambacho Mungu alikuwa amenituma, nikawa naona watu wanaenda kubarikiwa, siku zao zinaongezeka, wataona vizazi vinne. Narudia hapa, uliyeko hapa na wewe leo, Mungu ananiambia utaenda kuona vizazi vinne vya kwako. Utawaona watoto wa wanao, utawaona watoto wa wajukuu zako, ukawaone vilembwe kwa jina la Yesu Kristo. 27 anasema, 26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba. Kutoka 23:26, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikiria, nami nitawafanya hawa adui zako wote kwa kuonyesha maungo yao. Uwe hai, uwe hai. Adui zako, kwa lugha nyingine, kuonyesha maungo yao, wanaweza kukujia kwa njia moja kupambana na wewe, lakini wataondoka mbele yako wakiwa uchi. Watakimbia wakiwa uchi. Na mimi nakuombea adui yako yoyote anayekujia usiku kama mchawi, umfume mlangoni kwako akiwa hana nguo kwa jina la Yesu.
Na watoto wako wakamuone, na mumeo akamuone, na mkeo akamuone, familia yako ikamuone, akaone aibu adui yako kwa utupu wake, kwa jina la Yesu. Naomba piga makofi kwa nguvu kwa Bwana. Neno hili likatokee kwako, ukamuone aliye adui yako, yeye ambaye ananena mabaya juu ya biashara zako, yeye ambaye analogaloga biashara zako, familia yako, elimu yako, uchumi wako, uzao wako, afya yako. Nasema kwa jina la Yesu, ndani ya siku 7 hizi kuanzia leo, ukamkamate waziwazi katika jina la Yesu. Ukamkamate waziwazi katika jina la Yesu. Ukamkamate waziwazi katika jina la Yesu.